Na Mike Kialo ukiwa katika kaunti ya Uasin Gishu. Kwingineko ni kwamba kama njia mojawapo ya kuzuia ufujaji wa fedha katika vyuo vyote nchini, serikali imetoa ilani kwa wasimamizi wakuu wa vyuo hivyo kuendeleza mpango wa kidijitali katika ununuzi na utoaji wa kandarasi ili kuzuia mbinu za mkato ambao mara nyingi umechangia ufisadi katika sekta ya elimu. Isaac Famba ameandaa taarifa ifuatayo.
Serikali sasa imeonekana kuwaandama wasimamizi wa vyuo ambao huenda wakahitilafiana na mfumo wa kidijitali katika ununuzi na utoaji wa kandarasi kwenye vyuo vyote nchini. Akihutubu kwenye hafla ya kufuzu kwa wanafunzi wa Chuo cha Kitaifa cha Ufundi Anuai mjini Kitale, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amesema wasimamizi wote wa vyuo nchini wanapaswa kutekeleza amri hiyo ili kuepuka adhabu kali ya serikali.
This system eliminates paper-based loopholes, ensures every tender is transparent and accessible to all qualified bidders, and makes every transaction traceable.
Koskei amesema mpango huo unalenga kupunguza ufujaji wa fedha, hali ambayo imeonekana kuchangia masaibu kwenye vyuo vingi nchini.
This is not merely a technological shift, it is a fundamental commitment to fairness, value for money, and the elimination of corruption in how we spend public resources. Your institution must ensure full compliance and early adoption of this system across all its procurement activities.
Katibu katika idara ya mafunzo na ujuzi kwenye vyuo anuai nchini, Esther Muoria, amekariri umuhimu wa serikali katika kuwezesha vijana kupata mafunzo na ujuzi kama njia mojawapo ya kuboresha ajira na kujitegemea.
The president has said so many times that this country must go to the next level of development. And who sits at the bottom of that? Who is going to babysit that development? Skills. And ladies and gentlemen, we are the producers of those skills.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.